Vyombo vya habari nchini Kenya vimesimamisha mchakato wa kutangaza matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais. Hatua iliyoibua maswali juu ya hatima ya uchaguzi huo, huku zoezi la kuhesabu kura likiingia katika siku yake ya nne. Wachambuzi na waandishi wa habari nchini Kenya wameshtuka na kuelezea wasiwasi wao baada ya kugundua kuwa vituo vya televisheni vya KTN, NTV na Citizen vimepunguza kasi au kusimamisha kabisa mchakato wa kuchapisha matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais kadri yanavyoingia. Hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa na vituo hivyo juu ya sababu ya kusitisha ghafla uchapishaji huo wa matokeo ya mwanzo, kulikofuatia hakikisho la mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, Wafula Chebukati, akiwataka kutohofu chochote kutokana na matokeo yasiyofanana yaliyokuwa yakitolewa na vyombo vya habari. Je, matokeo yasiyofanana yalikuwa yanaanza kuzua mashaka? Ndiyo, hata kabla ya hatua hiyo. Mashaka yalikuwa yameibuka miongoni mwa Wakenya kufuatia vituo hivyo kuchapisha matokeo ya awali yanayokinzana katika kinyang'anyiro hicho ambapo mgombea wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga anachuana vikali na naibu rais William Ruto anayepeperusha bendera ya muungano wa Kenya Kwanza.